Twende. Naam, karibuni sana wapenzi watazamaji, kama vile ambavyo unatazama tuko ndani ya Le Grand Luo Festival, yani ndio muda huu, muda ambao Wakenya wengi wamekuwa wakisubiria sana, yani internationally. Na ukiweza kutazama niweza kusimama kando ya Kimbikimbi, eh?
Yo man.
Mtu peke yake ambaye ashakutana na baba, mtu peke yake ambaye anajua pochi la baba, mtu peke yake ambaye ameshapanda ndege.
Yo man. Yo man. Yo man.
Karibu sana Kimbikimbi.
Ai! As you all know, hapa tuko Mombasani. Ujaluo kidogo, Uswahili mwingi sana. Kitu ya kwanza, mimi nashukuru Mungu, nashukuru Lady Sophia, nashukuru timu ya Le Grand Management, tuko hapa. Na nashukuru tena watu wa Ama Water.
Watu wa?
Ama Water and Purified Drink. Wametoa, inatoa kiu, imenitolea kiu. Yeah.
Imekutolea kiu.
Yeah.
Karibu sana Mombasa. How do you feel being in Mombasa?
Na feel poa. Niko sawa.
Uko sawa?
Yeah man.
Hujakutana na mrembo Amina Fatuma?
Niko na mzungu wangu, niko na mzungu wangu.
Baadhi ya mzungu wako ako wapi?
Niko na mzungu wangu.
Ako wapi mzungu wako?
Niko na mzungu wangu.
Sawa, nimenyamaza.
Ako kwa room.
Eh?
Anapumzika, ako mahali pa kulala anapumzika. Pale pako na feni, pako na oven, pako na microwave, pako na fridge. Joto ikizidi anaingiza kichwa kwa fridge kidogo. Ikizidi zaidi, baridi ikizidi anaingia kwa microwave analichemsha kidogo.
Mzungu wako anaitwa nani? Anatoka nchi gani?
Usijali, anatoka Austria.
Mzungu wako anatoka Austria.
Imeshikana na German, yeah.
Umeshikana na?
Ni msichana mwenye asili ya Kiamerikani na Israeli. Yeah.
Atakuja leo kwa Le Grand.
Ako atakuja.
Atakuja?
Yao.
Ai, ushapeleka mahari.
Wewe usijali. Mari tutapeleka meli tatu.
Tunaona vita mtandaoni pale kati yako na manzi wa Facebook. What is not happening?
Ule hana akili timamu. Ule ni mwenda wazimu. In fact huyu demu wa Facebook, yani niliona amechukua jamaa mwingine. Jamaa mwingine alikota chokora. Akaleta compete na mimi. Hata anasema ati Kimbikimbi huyu ni mwanaume. Aria ni gari. Aria.
Luos Wilanda.
Sasa ile ni gari Mluya. Yaani demu wa Facebook ako na uluya mwingi sana ndani yake. Unajua mimi niko Mombasa, nikimaliza Le Grand Luo Festival naenda vacation na mke wangu, mpenzi wangu hapa Diani Beach, tunatoka tunaenda Dubai. Vacation.
Ushapata passport?
Ah, wewe usijali. Hii ni jina kubwa, hii ni timu kubwa, timu ya Raila Amolo Odinga. We never fail. We never lack. Raila Amolo Odinga is a big, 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 big company. Watu wake never lack. Na tukosi. William Ruto si ameweka saa hii ID ikipotea ni 2,000. Si aiweke 10. Hiyo mbili si ni kidogo.
Aiweke 10, uogope wananchi wanaumia.
Si wao ndio walimpigia kura wakati wakitutusi, wakitukejeli. Sasa ni wakati wa kulipa.
Wewe ID yako iko wapi?
ID yangu nimeweka vizuri. Sasa hii mimi naambia Wakenya, watu wenye hawataki kutoa pesa, toboa shingo kwa masikio ya ID. Weka kwa shingo kama necklace. Sasa hii si mambo William Ruto hakuna kubembeleza watu. Kanyoa, nyoa kabisa. Sasa hii ni sasa William Ruto sasa ana trend. Unaona? Haya. Watu walikuwa wanaoa ovyo ovyo, mimi siowi. But kukula nitakulana.
Kula uta.
Obvious, nitakula utamu na ninawacha upande ya utoto. Sasa hii unakula utamu, upande ya usasi unafunika na blanketi.
Unafunika na nini?
Na blanketi.
Kwa nini hauoi?
Sababu ukishadunga mtu pup, unadunga tu kitu hivi. Ameanza kukuletea kichwa, lazima unioe. Mimi niko na shamba 10 by 10.
10 by?
10 by 10. Nitauza shamba juu ya kuoa. Si akae.
Kwa hivyo wewe huoi sasa hivi.
Ya nini? Hasara. Hasara. Ona life is so sweet. Nikioa mimi siwezi oa msichana hana matako. Kitu ya kwanza. Tuelewaneni. Ya pili, hana pesa. Ya tatu, amekosa sura. Hiyo ni waste. Area kai na mbili, akuwe na matako na hana sura. Vitu mbili. Akuwe na pesa na hana matako. Hiyo
Uta confirm.
We mtu mzima unakosa aje vitu tatu mara moja kama Demu wa Facebook. Demu wa Facebook hana matako, hana pesa na hana sura. Tunaenda naye wapi? Kuna vitu vingine tunaangalia tu. Yeah.
Kwa hivyo wewe Demu wa Facebook si ligi yako.
Ndapelekana naye wapi? Sasa niko Mombasa, umemwona Mombasa?
Hapana.
Mahali nalala umemwona karibu?
Hapana.
Hii ni jina kubwa.
Naona boss wako anapita.
Heri. Huyu ni gavana wa Nairobi ule Katumbo. Kasipul ni gavana, next governor wa Nairobi. Nairobi County, Nairobi County farasi ni wawili. Nairobi County farasi ni wawili. Kasipul na Tim Wanyonyi.
Na nani?
Tim Wanyonyi. Kasipul na Tim Wanyonyi farasi ni wawili. Kasipul na Tim Wanyonyi.
Kitu yote huyu anaongeanga ni uongo. Uongo.
Huyu ni msanii mwenye amechanganyikiwa. Pole, mumsamee tu.
Safisha jina yangu, safisha jina yangu. Safisha, nilikuwa na joke.
Ananiomba msamaha. Huyu ndio kwa Luhya Republic, Luhya Republic, this is the top number one.
Top number one.
Huyu ndio king. Sahi ameni accommodate.
Asi King Legend.
Si ni mwanaume? Ndugu yangu, asante sana.
Karibu, karibu, karibu.
Nasikia amekuja kutafuta warembo kwa hili Le Grand.
Isindwe. Sindwe.
Naomba vile uko Mombasa hivi utoke kama umeng'ara kidogo, ukuwe mweupe kidogo, mweupe kidogo tu, alafu mdomo ipunguke kidogo, utakuwa kama ngine.
Yo man. Sawa baba. Sawa baba. Okay, huyo tulikuwa tunaongea na king wa Luhya Music. Huyo anaitwa Faida Mwana Mnyanya. Yeye ni number one kwa Luhya.
Na umeng'ara ndugu yangu.
Nilikuwa nasema mahali tumefika saa hii, Wakenya tusaidiane, tushikane, tushirikiane, tuinuane. Tusikue katika kamati ya ile timu ya watu walio na roho chafu. Tushikane mkono kama Wakenya.
Kwa hivyo huu umesema huu mwaka wewe hauowi, hautaki majukumu, uko na mzungu.
Niko na mzungu. Mzungu anakuja na meli na ndege. Mimi nimeshaomoka.
Ushaomoka. Ambia basi watu kitu kuhusu Le Grand Luo Festival as you wind up for this interview.
Okay. Le Grand Luo Festival ni tamasha ambayo inaunganisha Wajaluo popote ulimwenguni.
Ulimwe?
Ulimwenguni. Kuna wenye wamekata ticket watakuwa inapeperushwa angani live. Hii itakuwa live kwa social media zote, TikTok, Twitter, Ngoa, itakuwa live. Hii ni tamasha ambayo ni ya kivyake. Hii ni ya kipekee. Sasa tukutane Le Grand Luo Festival ambapo patakuwa na vyakula vyote. Kama hujui aliye unajua Athola. Kama hujui Athola unajua Bula. Ugali en kuon moregi, mbuta mambo towe, ondilo monde towe na kadhalika. Yeah man.
Ambia mafans wako kitu Kimbikimbi, manake we interview nadhani nimecheka from first to last. Watu watarajia nini ukiwa una perform, na pia ambia watu wako kitu.
Mimi nitaperform, hiyo ni obvious. Wasanii wako wengi na Mungu atubariki tukutane hiyo masaa ikifika. Karibuni nyote. Yo yo yo.
Thank you so much Kimbikimbi, na sisi tunakuombea ili uweze kuoa ili maisha iweze kuwa sawa.
Sindwe.